Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu cha tafsiri ya Qur'ani ambayo inayozungumzia juzuu tatu za mwisho wa Qur'ani ambayo inaitwa tafsiru al-ushri al-akhir, yani tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Qur'ani. Tulianza katika kipindi kilichopita kuzungumzia historia fupi ya mtunzi wa hiki kitabu, lakini pia tukazungumzia umuhimu wa kitabu hiki na umashuhuri wake, na kwamba ni katika vitabu ambavyo vimetafsiriwa kwa lugha nyingi, na alhamdulillah, yani takriban kila sehemu utakuta kitabu hiki. Kwa hiyo tukazungumza pia mambo mengi ambayo yamesheheni katika hiki kitabu. Kwa hiyo leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea kuizungumzia tafsiri ya Suratul Fatiha ambayo ndio sura ya kwanza ambayo mtunzi wa kitabu hiki Sheikh Muhammad Al-Ashqari doktori huyu kaanza kuiweka hapa katika hii tafsiri yake. Na kabla hatujaendelea, ndugu zangu katika imani, tufuatilie katika TV yetu hapo tutaona Suratul Fatiha yenyewe imewekwa na msomaji, alafu kisha tutarudi ili tuangalie maana na tafsiri ya hii Qur'ani. Inshallah nastami'u ila alqiraa wa li surati al-Fatiha wa na'udu min jadid ila tafsir li hadhihi sura biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam. Hiyo ndio Suratul Fatiha. Walillahi alhamdu. Inshallah tutatarajia kwamba kisomo hiki kimeingia katika moyo, kisomo kizuri mashaallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin manake sifa njema na kamilifu zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote. Na shekhe akazungumza kwamba alhamdu huwa thanau billisani ala aljamil, yani ni kusifu kwa ulimi kunako mambo mazuri mazuri al-ikhtiyari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayachagua yeye kuwa yawepo katika hii dunia, ikiwemo mimi na wewe. Yani Mwenyezi Mungu atuumba vizuri, akatuleta katika hii dunia, akatupa mambo ambayo ni sababu ya sisi kuishi. Kwa hiyo tunastahiki kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa hiyo. Kisha shekhe akazungumza akasema walhamdu yakunu billisani faqat, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kunakuwa ni kwa ulimi. Alhamdu nasema inakuwa ni kwa ulimi peke yake. Ama shukur, ama kumshukuru, fayakunu billisani walqalb, na inakuwa ni kwa ulimi lakini pia na kwa moyo. Yani unapomshukuru Mwenyezi Mungu lazima moyo uthibitishe hilo, lakini pia na ulimi utamke na viwiliwili vifanye. Haya maneno ndugu yangu mtazamaji, yana hikma. Hikma yake ni kwamba kweli ili uwe ni mja mwenye shukurani, unatakiwa jambo la kwanza utamke ile shukurani katika moyo, katika ulimi wako, kisha ile shukurani uirudishe katika moyo wako. Baada ya kuirudisha ile shukurani katika moyo, ufanye sasa vitendo. Na huu ndio Uislamu. Uislamu sio kusema mimi ni fulani, mimi ni fulani, babangu alikuwa fulani. La, Uislamu maana yake ni alistislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha na kutekeleza yale maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakusudia. Na hii ni moja katika siri ambazo zinazopatikana katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sio tu useme hivyo alafu unyamaze. Unatakiwa neno hilo lithibiti katika moyo. Baada ya kuthibiti katika moyo wako, alafu lionekane katika vitendo. Usiseme uongo, usiwatukane watu, usiangalie mambo ya haramu, usitembee kuyafuata maasiya, usichukue cha mtu, uheshimu hishma na irdhi ya mtu.
Huo ndio Uislamu, uonekane katika ibada ukifanya mambo ambayo amekuamrisha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio alhamdu, ndugu zangu katika imani. Wayakunu shukurun muqabilu ni'ma, na shukurani inakabiliana au inaafikiana na neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Subhanallah, tukiangalia neema tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa kiukweli, tunastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali na mali, ikiwemo hii TV ambayo tunayoiangalia. TV Afrika, ndugu zangu katika imani, ni katika TV bora ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea, ni zawadi, tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Watu hawalali kwa ajili ya umma wa Kiislamu waweze kupata mambo mazuri kama haya. Neema, miongoni mwa neema ni wewe kuwa na amani sehemu unapokaa, ukawa na utulivu, ukaweza kufanya ibada, ukaweza kufanya khairati mbalimbali. Hiyo nayo ni neema. Lakini pia miongoni mwa neema ni Mwenyezi Mungu kukufanya wewe ukawa ni Muislamu. Leo hii wewe ni Muislamu, wewe sio kafiri. Hiyo ni katika neema kubwa ambazo mwanadamu anatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia sio hilo, Mwenyezi Mungu kukufanya wewe ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amekukirimu, akakutukuza, akakunyanyua daraja, wewe ukawa ni mwanadamu na sio mnyama. Hii ni katika shukurani. Kwa hiyo unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake unatakiwa ufanye ibada, maana yake unatakiwa umtaje Mwenyezi Mungu, maana yake unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake unatakiwa uonekane katika taa na ujiepushe na maasiya au mambo yote ambayo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, tukiendelea kutafsiri Suratul Fatiha, Sheikh anasema fayakunu likamali almahmud, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kunakuwa ni kwa ukamilifu wa kile ambacho kinachosifiwa fi ghairi, katika muqabilu ni'ma, kile yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kunakuwa ni kwa sababu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzawadia akakupa. Kwa hiyo unapokuhisi kwamba wewe una neema, Mwenyezi Mungu amekukirimu akakutukuza, basi ni wajibu kwako wewe kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala. Na kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala ni kwa kutekeleza kwa viungo. Mwenyezi Mungu akasema Rabbil alamin katika aya alhamdulillahi rabbil alamin, anasema ar-rabbu ismun min asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Rabbu ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa, yani hapa Mwenyezi Mungu anathibitisha tauhidul asma'i wasifah, yani tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kupitia majina yake na sifa zake, kwamba ana majina. Kwa hiyo neno Ar-Rabb ni moja katika majina ya Allah Tabaraka wa Taala. Wala yuqalu fi ghairihi illa mudhafan. Neno Rabbu linapotumika katika vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu haliwezi kutumika neno hili isipokuwa likiwa limeshikana au limeungana na kitu kingine. Ndio maana tunasema Rabbul Baiti, Mola, yani bwana wa nyumba au mwenye nyumba. Umeona, tunasema Rabbul Mazraa, yani mwenye shamba. Tunasema Rabbul Binti, mwenye binti, yani baba. Ama likitumika hili neno Rabbu peke yake lina maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalal. Shekhe, hizi ni katika miza za shekhe katika tafsiri yake. Kisha ndugu zangu katika imani, tukiendelea, anasema wa neno katika Rabbul Alamina wal alamuna, tulijue hili neno ambalo tunalisikia sana kila siku, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii neno alamin lina maana gani? Anasema hapa kwamba wal alamuna jamu alam, na walimwengu ni wingi wa ulimwengu mmoja. Kisha akasema wa huwa kullu mawjudin siwa Allahi ta'ala, ni vitu vyote vinavyopatikana duniani visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vinaitwa ni alalam. Sawa ndugu yangu mtazamaji. Kwa hiyo tunaposema alamin, alalam, Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba vitu vyote vinavyopatikana duniani ni alam isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtunzi akasema neno alam, anasema ni vyote vinavyopatikana duniani visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Wal alam ibaratun amman yaqil, na neno alam ni ina maana ya kila kitu ambacho kina akili. Wa huwa arba'u umami, navyo ni vitu ambavyo vina sampuli nne. Sampuli ya kwanza Sheikh akasema al-ins ni mwanadamu, na sampuli ya pili Sheikh akasema aljinnu ni majini, sampuli ya tatu Sheikh akasema almalaika ni malaika, na sampuli ya mwisho akasema ni ashayatin, mashaitani. Hawa wote hawa ndugu zangu katika imani ni alalam. Kwa hiyo tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, mola wa ulimwengu wote, ni kila kitu chochote kinachopatikana katika dunia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno alam, asili ya neno hilo katika lugha ni vitu ambavyo vyenye akili katika grupu ya mambo ya vitu vinne. Kitu cha kwanza ni mwanadamu, kitu cha pili ni majini, ni malaika, kitu cha tatu ni majini, na kitu cha nne ni mashaitani. Hawa ndugu zangu katika imani ndio wanaokusudiwa kwa alam katika lugha. Lakini pia alam ina maana ya vitu vyote ambavyo vinavyopatikana duniani visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Sheikh akaendelea kuzungumza neno Ar-Rahmanur Rahim. Asema Ar-Rahmanur Rahim ni Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kusifika na sifa ya huruma. Na neno Rahmanur Rahim, yote haya ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetokana na neno rahma. Limetokana na neno rahma. Rahma manake ni huruma. Watu hutafsiri haya maneno ni kwamba mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa. Tafsiri nyingine huwa wanasema kwamba mwenye kurehemu hapa duniani bila kuchagua na atakayerehemu siku ya Kiyama kwa kuchagua. Bimaana hapa duniani watu wote wanatumia sifa ya Ar-Rahman, anatoa rehma kwa kafiri, Muislamu, mshirikina, mchawi, sijui kila kiumbe kinachopatikana katika hii dunia kinatumia sifa ya Ar-Rahman. Ama siku ya Kiyama watatumia sifa ya Ar-Rahim ambayo ni neema maalumu kwa waja wema waliofanya matendo mazuri katika maisha ya duniani. Kisha Sheikh hapa akasema walamma kana fi ittisafihi subhanahu wa ta'ala birabbil alamin, na zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifika kwamba ni Mola wa ulimwengu wote, tarhibun qarnihi birrahmanir rahim, basi ilikuwa ni vizuri kukutana na hiyo sifa ya ulimwengu kwamba yeye ni Mola wa ulimwengu wote, awe ana sifa ya kuwarehemu hawa walimwengu. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ni Mola wa ulimwengu wote, lazima asifike kwamba ana rehma ya kuwarehemu hawa walimwengu wote. Na ni kweli taban kwamba yeye atakuwaje Mwenyezi Mungu ni Mola wa ulimwengu wote alafu siwateremshie rehma, asiwarehemu, asiwape riziki, asiwape uhai, asiwafishe, asiwape riziki, asiwape watoto, asiwape amani. Yote haya ndugu zangu yanaambatana na sifa ya walimwengu kwamba kama yeye ndio Mola wa ulimwengu, basi ni haki yake kuwa ni Ar-Rahmanur Rahim. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kusema Maliki yaumiddini, ai Maliki yaumil qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme wa siku ya Kiyama. Sheikh akasema bifilihi wa dhatihi jalla jalaluhu, kwa matendo yake Mwenyezi Mungu ni mfalme wa siku ya Kiyama, na lakini pia na kwa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme wa siku ya Kiyama. Yaumul jazai, ambayo ni siku ya malipo, min rabbil alamina, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa waja wote siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba yeye ni Mola, ni mfalme wa siku ya Kiyama. Mfalme wa siku ya Kiyama manake nini? Yeye ndio mmiliki wa mambo yote ya hapa duniani, lakini yeye ndio atakayekuwa top wa kila kitu katika siku ya Kiyama. Watu ambapo watakapokuwa wakihitaji nusra na msaada hawataupata kwa aina ya kiumbe yoyote, si mwanadamu, si malaika, si marafiki, si wafalme wa duniani, bali yote yatakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Sheikh akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, asema kwako wewe Mwenyezi Mungu tunakuhusisha ibada, yani tunakuabudu wewe peke yako na tunakuomba msaada wewe Allah tabaraka wa taala peke yako. La na'budu ghairaka, hatuabudu mwingine asiyekuwa wewe, wala nasta'inuhu, wala hatumuombi msaada mtu yeyote ambaye asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ibada, na ibada ndugu zangu katika imani, aqsa ghayat alkhudhu'i watadhallul.
Swala la ibada, yani mtu kutekeleza ibada ndio kitu cha mwisho kabisa kinachoonyesha udhalili wa yule mtu na unyenyekevu wake. Na ndio maana Sheikh akasema katika hii, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, kwako wewe ndio tunaabudu na kwako wewe ndio tunaomba msaada. Kwa nini? Asema kwa sababu mtu anapotekeleza ibada ndipo anapoonyesha udhalili na unyenyekevu wa mwisho katika mambo yake yote. Allahu akbar. Kisha Sheikh akaongeza hapa akasema wal khawfu na wa iyyaka na aqsa ghayatul khudhu wa tadhallul wa fi shar'i, na katika sheria ibada ibaratun amma yajma'u kamala almahabba wal khudhu wal khawf, kwamba pia katika maana za ibada ni jambo ambalo linalodhihirisha ukamilifu wa unyenyekevu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa quddimat alibadatu ala alisti'ana, katika hii aya Sheikh anataja hikma, anasema unaposema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ai tunakuabudu wewe na tunakuomba msaada wewe. Sheikh anatoa faida hapa, anasema kwa nini tumetanguliza, kwa nini Mwenyezi Mungu katika hii aya ametanguliza ibada kuliko msaada? Yani tunakuabudu wewe na tunakuomba msaada wewe. Kwa nini hivi vitu viwili ibada ndio imetangulia? Akasema lianna alula likauni alula wasilatun ila thaniya, asema kwa sababu jambo la kwanza ndio njia ya kupata jambo la pili. Yaani maana yake Sheikh anakusudia kwamba mtu kufanya ibada ndio sababu ya kupata msaada. Bimaana unapotaka msaada ni lazima ufanye ibada kwanza. Subhanallah, yani tafsiri ambayo imeingia deep sana kwamba Muislamu anapotaka kusaidiwa na Mwenyezi Mungu katika mambo yake lazima ahakikishe anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu, usimwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, usimtegemee asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ili usaidiwe na Allah Tabaraka wa Taala ni lazima uhakikishe unafanya ibada, umwabudu Allah Tabaraka wa Taala, alafu sasa ndio umuombe msamaha na ndio umuombe msaada. Na miongoni mwa watu waliofanikiwa Waislamu, miongoni mwa watu ambao waliofanikiwa katika mambo yao ni wale ambao kwanza wamefanya ibada, wakajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wakafanya urafiki, wakajenga urafiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu mwisho kabisa ndio wakamuomba msaada. Na hapa ndipo utakapoona kwamba hata wewe kwa babako unapojikurubisha ukawa karibu zaidi na babako, ukatii amri zake, ukatekeleza yale anayokuamrisha, siku utakapokuja na shida yako unataka babako akusaidie, wewe utakuwa na nafasi ya juu kuliko ni mtu mwingine ambaye asiyemtii baba yake. Yaani akawa kuna mtoto ambaye ni mjeuri, hataki kusikia, ukimwambia hiki hataki, ukisema hiki hataki, basi siku ambayo mtoto huyo atakapokuja kukuomba, wewe mwenyewe utajihisi katika moyo wako kwamba kuna uzito wa kumtekelezea shida yake. Lakini yule mwingine ambaye anatii ni wepesi kumpa, kwa sababu unaona kabisa kweli mwanangu anastahiki. Vile vile kwa Allah Tabaraka wa Taala. Subhanallah. Kwa hiyo kama utakuwa umefahamu utapata vipimo vya siri ambazo zimo katika Suratul Fatiha. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ihdina sirata almustaqim sirata alhaqi wa huwa alislam, tuongoze kunako njia iliyonyoka ambayo ndio njia ya haki, ambayo ni dini ya Uislamu. Muislamu siku zote anatakiwa amwombe Mwenyezi Mungu amuongoze athibiti katika haki, amuongoze awe katika ibada, tekeleze ibada, awe katika njia iliyonyoka ya kufuata sunna na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, yani awe ni mwenye kufuata Qur'ani na sunna kwa ufahamu taban wa watu wema waliotangulia, kwa sababu sisi dini hatuwezi kujitengenezea. Tunaangalia masahaba walitekeleza vipi, watu wema waliotangulia walitekeleza vipi. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu huruhusiwi kutengeneza ibada yako mwenyewe au kuwatengenezea watu ibada mpaka upate idhni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa ndipo utakapokuwa unafaa kufanya ibada. Tofauti na hapo hakuna, yani wewe usifanye ibada mpaka ifundishwe. Na ndio maana kila siku tunamuomba Mwenyezi Mungu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atuongoze. Ndio maana akasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyoka, yani tariqul haqi, tuongoze kunako njia ya haki, wa huwa alislam, nao ni Uislamu. Alhidayatu nauan. Shekhe katika kipengele cha hii aya akazungumza jambo muhimu, akasema kwamba Uongofu uko aina mbili. Huu tunaotaka ihdina siratal mustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyoka. Huu mwongozo huu uko aina mbili, kuna hidayatu tawfiq, kuna hidaya ya tawfiki, na kuna hidayatu dilalatu wal irshad, na kuna uongofu mwingine ni wa kutoa mwongozo na maelekezo. Haya mawili ndugu zangu katika imani, nini maana ya hidayatu tawfiq na nini maana ya hidayatul irshadi wa hidayatu dilalatu wal irshad? Haya maneno mawili yana maana gani? Maana ya kwanza, hidayatu tawfiq ni kwamba wewe ongoza, elekeza, fundisha, lakini taufiki anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hidaya ya kwanza ya taufiki ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ama hidayatul irshadi wa dilala ni hidaya ambayo ni ya mwanadamu au ni hidaya ambayo ni ya mitume waliokuja na watu wema na ya maduati wanaoelekeza watu kufanya kheri. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo hidayatu tawfiki ni ya Mwenyezi Mungu, na hidayatu dilala ni ya maduati na mashehe na ndio wadhifa wa mitume, kwamba wewe elekeza njia iliyonyoka watu wapite, ama kuwalazimisha usiwalazimishe, kwa sababu mpaka wapate taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hicho ndicho wanachokifanya mashehe wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na wale waliotutangulia Mwenyezi Mungu awarehemu, na masahaba na maimamu wote waliotutangulia. Katika kufundisha huwezi kumlazimisha mtu kufuata yale ambayo unamfundisha, lakini wewe unachotakiwa kufanya ni kumpa mwongozo na kumwelekeza, ni hivi dini, ni hivi dini, ni hivi. Ama kutekeleza na kufuata, hiyo ni juu yake sasa, mpaka Mwenyezi Mungu atakapompa taufiki. Mfano mzuri ni kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar na Abu Jahal. Mwenyezi Mungu alikuwa anawalingania, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalingania Umar na Abu Jahal, na akiomba kwamba Mwenyezi Mungu naomba uwaongoze maumari wawili au mmoja katika wale maumari wawili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa hidayatu tawfiki kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na alhamdulillah, Umar alipoingia katika Uislamu, Uislamu ukapata nguvu. Uislamu ukapata nguvu. Muislamu akawa anaweza kusema kwamba mimi ni Muislamu kwa sababu ya kusilimu kwa Umar. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu na sisi pia tuwe ni sababu ya Uislamu kupata nguvu. Kila ulipo unaposikiliza haya mawaidha na hii tafsiri, basi jitahidi wewe iwe ni sehemu ya Uislamu kupata nguvu kwa kulingania familia yako na kutoa mwongozo na kukemea mabaya na kuwa na wivu wa kutoa kukiri uchafu katika familia zetu, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Kwa hiyo sisi hidaya yetu wanadamu ni ya kuongoza na kuelekeza, ama taufiki ya kutekeleza, taufiki ya kufuata, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna isipokuwa ni kufikisha. Ndugu zangu katika imani, asema wal aya tadullu ala nauaini, na aya hii inaonyesha aina zote mbili. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu almuwaffiqu lilkhairi, ndiye anayemwafikisha mtu kufanya kheri. Wa huwa alladhi arsala rusula, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuma mitume liyadulluna alaihi, ili watuonyeshe kunako hiyo njia na taufiki. Wasiratu lmustaqim, na njia iliyonyoka lughatan, kwa upande wa lugha, atariqu alladhi, ni njia ambayo la iujaja fihi, haina mapinde mapinde. Walmuradu huna, na makusudio yake katika hii aya alislam, ni Uislamu. Ya salam. Shekhe amemaliza katika aya hii, kisha anasema sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yao. Angalia katika hii aya ndugu zangu katika imani, asema njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha. Ndani ya hii aya Mwenyezi Mungu hakuwataja majina wale watu, lakini Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu katutajia hawa watu ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha ni watu gani? Hebu kana mimi kidogo tuwajue ili tuwafuate. Kisha sema humul madhkuruna fi qawlihi ta'ala alladhina an'amta alaihim, hawa walioneemeshwa hawa ndio ni wale ambao waliotajwa katika aya nyingine. Sheikh kaitaja hapa hii aya, asema waman yutii llaha wa rasula, yoyote waman yutii llah, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warasula, na mtume sallallahu alaihi wasallam, faulaika, basi watu wenye sifa hii ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wenye sifa ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Narudia mara mbili hili neno hili Waislamu, Ili uwe katika wale ambao unawaomba kila siku, sirata alladhina an'amta alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim, an'amta alayhim, ili uwe miongoni mwa hawa watu ambao kila siku naomba, ni lazima uwe na sifa mbili. Waislamu, ni lazima uwe na sifa mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazitaja katika sifa nyingine, katika aya nyingine anasema waman yutii llaha, na yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, warasula, na mtume, faulaika, hawa maa alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'amta alaihim, ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Kisha akataja Mwenyezi Mungu majina yao. Hebu angalia majina yao wenyewe ni haya hapa. An'amta alaihim minan nabiyina, mitume, wasidiqina, na waliosema ukweli na wakweli, washuhada, na utakuwa na mashahidi waliokufa katika jihadi, waswalihina, na watu wema, wahasuna ulaika rafiqa, uzuri ulioje wa marafiki hawa, uzuri ulioje kuwa na hawa. Ili uwe na hawa ni lazima uwe na sifa mbili. Awalan taatullah wa thaniya taatu rasul. Kwanza umtii Mwenyezi Mungu, na jambo la pili umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ujumbe tunawafikishia wale watu ambao wanaoshikamana na vitu vya bid'a, waepukane na hayo mambo, sio mazuri. Bid'a ni mbaya. Bid'a inakufanya usitekeleze, usihakikishe malengo yako ambayo ni unayaomba kila siku kwenye swala. Sasa kuna faida gani kuzama katika masala ya kizushi ili hali dini iko wazi? Mimi nadhani inshallah ujumbe tukumefika, tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mwisho kabisa anasema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, amin. Usituongoze katika njia ya wale ambao walioghadhibikiwa na wakapotea. Anasema humul yahudu wan nasara, ni mayahudi na manaswara, wa baqiyatul kafirina, na makafiri wengine. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo yamekuja katika Suratul Fatiha. Kisha anasema humu ni mayahudi na manaswara na makafiri wengine. Na neno amin huwa tunalisikia kwa faida ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu pokea dua. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tafsiri ya Suratul Fatiha ambayo imetufaidisha vitu vingi. Tukimalizia ni kwamba Suratul Fatiha ina faida kwa sababu tunaisoma katika swala, yani swala zetu haziwezi kuswihi mpaka tuisome Suratul Fatiha. Lakini pia Suratul Fatiha ina faida kwa sababu ndani yake imetoa mwongozo na system za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Suratul Fatiha ina faida ndani yake imewatahadharisha watu kujiepusha na njia ya watu waliopotea wakiwemo Mayahudi na Manaswara na makafiri wengine. Lakini pia miongoni mwa faida za Suratul Fatiha, ndugu zangu katika imani, imeeleza watu watakaofanikiwa ni wale ambao watakaofuata njia ya Mwenyezi Mungu na watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa ambao ni mitume na watu wema na mashahidi na wote waliotangulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya, na katika kipindi hiki tufikie hapa na tukutane katika kipindi kingine. Usiwe mbali na TV yako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.